الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوتي الأعزاء، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametupa neema ya uzima, neema ambayo si kwa wote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wameweza kupata neema kama hii, ni saa kama hii na siku tukufu kama hii. Lakini mimi na wewe tumebahatika kuipata siku tukufu kama hii na kulipata lisali tukufu kama hii. Thania, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuingiza katika neema ya Uislamu, neema ambayo vile vile si kwa wote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wamebahatika kuipata neema kama hii. Mimi na wewe ambao tumebahatika kuipata neema kama hii, hakuna budi kwetu sisi ila ni kurejesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na halikuwa hili kwa ujanja wetu, halikuwa hili kwa elimu yetu, bali taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala limeweza kutufikia. Vipenzi wa Allah subhanahu, tunamtakia swala na amani mwalimu wa darasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika huyu ni mwalimu ambaye amekuja na sera zote za manabii waliopita huko nyuma, mwalimu ambaye ameweza kufunga chapta ya waalimu waliosoma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mwalimu anayempita zaidi ila ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna.
Mmoja kati yetu sisi atakayekuwa na elimu zaidi ya kumpita Mtume sallallahu alaihi wasallam, elimu aliyopewa na Allah kuja kuileta na kuieneza kwa umati wake. Tunamtakia swala na amani mwalimu wetu huyu, na yoyote atakayefuata mwenendo wake katika dunia hii, basi ni mwenye kufaulu katika dunia na kufaulu katika akhera. Ndugu katika imani, neema za Allah ni nyingi. Neema za Allah hata tukapewa siku nzima hatuwezi kuzitaataa mpaka tukaweza kuzikamilisha. Lakini katika zile neema kubwa ambazo kwetu sisi tunazikumbuka ni nyingi tu, zote za Mwenyezi Mungu ni kubwa, lakini zile ambazo tunazikumbuka ndizo ambazo tunakuwa ni wenye kuzikumbuka na kuzitaja. Lakini neema zake Allah la tuaddu wala tuhsa, hazina idadi ambayo mtu anazijua ila yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi katika imani, na imani tutakwenda kwenye maudhui. Maudhui ya siku ya leo ni mlango unaohusiana na man haqqaqa tauhid dakhala aljanna bighairi hisab. Yani mlango huu unatuambia yule atakayeichunga tauhidi yake, atakayeichunga tauhidi yake na kujiepusha na yale ambayo yanaweza kuchafulia imani yake na tauhidi yake, kwa ukweli wa maneno mpaka mwisho wa pumzi zake, ameahidiwa dakhala aljanna, kwamba huyo ataingia katika pepo bighairi hisabi, pasi na hisabu. Tuna imani ya kwamba siku ya Kiyama ni yaumul jaza wal hisab, siku ya Kiyama ni siku ya malipo na ni siku ya mahesabu juu ya kila mja aliyeishi katika dunia hii na alilolifanya au alilolitenda katika dunia hii aweze kupata hesabu zake na malipo yake. Aliyefanya wema aweze kupimia wema wake na kulipa wema wake. Aliyefanya maovu aweze kulipwa uovu wake na aweze kufanyiwa hesabu zake na alipwe uovu wake. A'udhu billahi min dhalika, Mungu atulinde na haya. Sasa siku ile ambayo inajulikana ni yaumuddin, ni siku ya malipo, ni siku ya hesabu. Huyu atakayeishi na kudumu katika dunia hii, lakini kuihifadhi tauhidi yake, kuilinda tauhidi yake na kuichunga tauhidi yake mpaka mwishoni anaondoka na kalima tauhidi la ilaha illa Allah, Mungu amemwahidi dakhala aljanna bighairi hisab, huyu atakuwa ni mwenye kuingia peponi pasi na hesabu. Haya, siku ile ulifanya hili, siku ile ulifanya hili, siku ile ulifanya hili, siku ile ulifanya hili, kwa nini mja wangu yafanya haya? Maswali hayo kwa mtu yule aliyedumu na tauhidi hana maswali yoyote ila ni kuingizwa peponi pasi na hesabu. Kwa hiyo man haqqaqa tauhid, yule atakayeifanya tauhidi yake ikawa tauhidi ya ukweli, tauhidi ambayo ataichunga, aepuke na yale ambayo anaweza kuchafulia tauhidi yake, bimaana anaweza kuchafulia imani yake, akajiweka mbali na mambo kama yale, huyu moja kwa moja anaingia peponi pasina hesabu. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa wale watakaoingia katika pepo ya Allah pasina hesabu yoyote. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuna mfano mzuri ambao tumeachiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano huu Ni mfano wa kuigwa na kila mmoja anayetaka kupata radhi za Mwenyezi Mungu na pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema Allah Tabaraka wa Ta'ala, inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha ule mfano mzuri wa kuigwa na kila mmoja ambaye anayo tauhidi katika moyo wake. Mfano kama ule uwe ni wenye kuigwa, ili mtu kama yule aweze kufaulu katika dunia yake na akhira yake. Atupa kiigo chema kutoka kwa Nabii Ibrahim, nabii min anbiyaillahi, mtume miongoni mwa mitume au nabii miongoni mwa manabii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibrahim alayhi salatu wassalam. Atuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Nahl, Suratul Nahl aya 120, inna Ibrahim, hakika ya Ibrahima. Anaanza Allah Subhanahu wa Ta'ala na harfu tawkid, herufu ya kukukutiza. Inna Ibrahima, hakika ya Ibrahima, kana ummatan. Ibrahima alikuwa ummatan. Labda tukwende kuuliza tu, huu ummata ni umma zile ambazo tunazijua sisi au umma imekusudiwa kitu gani? Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema inna Ibrahima kana ummatan, kwamba Ibrahima huwa qudwa, Ibrahimu ni kiigo, ni mfano mzuri wa imama na kuwa ndiye kiongozi wa kuigwa, wa muallima lilkhairi, na ndiye mwenye kujuza na kuelimisha khairi. Kwa hiyo Ibrahimu anasifika na sifa hizo, anamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yoyote aliye katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kutafuta kile kitu ambacho kwamba kinaweza kumfanya yeye akawa tauhidi yake khalisatan, tauhidi yake ni safi ambayo haina uchafu. Tunapigiwa mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu anatupa mfano wa kiigo ambacho hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekichukua kiigo hicho kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na kwa umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kufuata kiigo kile kile alichokipata Nabii Muhammad alayhi salatu wasallam kutoka kwa Ibrahim alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuambia Ibrahima, huyu Ibrahimu kana ummatan, alikuwa ni kiigizo, ni kiigo cha kuwa kila umma uweze kuiga kiigo kama kile cha Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, alivyokuwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Kwa maana Nabii Ibrahimu alikuwa kiigo chema na alikuwa ni mwalimu, ni kiongozi na ni mwalimu wa kufundisha kheri. Tena akamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qanitan lillahi. Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwenye kudumu na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuli hayati, urefu wa maisha yake. Anapotujuza Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya sera ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam, qanitan lillahi, kwamba alikuwa akidumu na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahimu aliishi kwa muda, na katika muda wake alioishi, aliishi akitafuta japo apate mtoto atakayeweza kurithi elimu yake Ibrahimu alayhi salatu wassalam, na ni kwa muda mrefu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya juhudi za Ibrahimu juu ya kumwomba Allah na kumwamini Allah na kumtegemea Allah, Ibrahimu alilokuwa akilitafuta Allah alimjalia kulipata, nao ilikuwa ni kumjalia kupata mtoto katika umri ambao mimi na wewe tungekuwa tushakata tamaa.
Lakini huyo Nabiyuna Ibrahimu hakuweza kukata tamaa kwa haraka. Muda wote alikuwa akijua Mungu yupo, muda wote alikuwa akijua Mungu ndiye mwenye kupeana, na akiamini kwamba Mwenyezi Mungu la yakhlifu wa'da, Mwenyezi Mungu hakhalifu ahadi yake. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitakubalieni maombi yenu, niwapatieni kile mnachokitaka. Sasa Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa na hiyo kwamba Mwenyezi Mungu la yakhlifu wa'da, Mwenyezi Mungu akhalifu ahadi yake, na yeye akaweza kudumu na hilo tuli ayati urefu wa maisha yake mpaka kufikiria uzeeni, lakini bado ameomba Mwenyezi Mungu amjalie apate kijana mwema atakayerithi elimu yake. Na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala alikubali maombi yake, kamjalia kijana mwema, kijana ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utume, Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo huu ndio mfano wa kuchukuliwa katika ummati Muhammad, uweze kuchukua mfano ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekuhifadhia katika kitabu kitukufu. Ibrahima kana umma, Ibrahimu alikuwa ndicho kiigizo kizuri kwa yoyote ambaye anataka kuishi maisha mazuri fi dunia na anataka kuhifadhi tauhidi yake, aweze kuishi vizuri duniani na kuishi vizuri katika akhera, aweze kudumu na kiigo ambacho kwamba alikuwa nacho Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Na anaendelea Allah subhanahu wa ta'ala akisema hanifan. Ibrahimu alayhi salatu wasalam, sifa nyingine ambayo amsifu Mwenyezi Mungu ili na sisi tuweze kusifika na sifa kama hizo, alikuwa nani? Hanifa. Hanifan maanahu muqbil ala Allah, alikuwa akiyakubali yote ya Mwenyezi Mungu. Hanifa maana yake Ibrahima alikuwa muqbil ala Allah, alikuwa akikubali yote ya Mwenyezi Mungu anayoambiwa. Hakuwa ni mwenye kutia shaka, kweli, je, naweza kweli? Haya mambo mimi sitaweza, haya mambo mimi nitafutie msaada, lakini haya si kweli. Ibrahimu hakuwa mfano huo, bali Ibrahimu alikuwa hanifa, alikuwa akikubali ya Allah subhanahu wa ta'ala, akikubali Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa muarridu masiwao, na alikuwa akimpinga asiyekuwa Mwenyezi Mungu, akiyapinga yasiyokuwa ya Mungu. Alikuwa akiyakubali yote ya Mwenyezi Mungu na akiyapinga yale ambayo kwamba siyo ya Mwenyezi Mungu, hayo alikuwa anayapinga. Hiyo ndio mfano wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tunapewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuwa wa kweli katika tauhidi zetu na tuweze kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyo mbele ya macho yetu. Hii adhabu ya Mwenyezi Mungu iko mbele ya macho yetu. Kila tunapotembea tunatazama pale mbele, na hapo mbele ndipo palipo na adhabu, na hapo mbele ndipo palipo na nini? Na malipo yaliyo mema. Kwa hiyo kila mmoja anaangalia pale mahali anapokwenda. Hakuna macho yaliyo kisogoni kwa mwanadamu, macho yote yako mbele. Yakawa macho yako mbele yanaangalia kule anapoenda. Itakuwaje mwanadamu anatembea lakini haoni kule mahali anapoenda? Kipofu. Na kipofu anaweza kuwa kipofu wa macho na anaweza kuwa kipofu wa akili. Na ni kheri mtu kuwa kipofu wa macho kuliko kipofu wa akili. Ayuko ambaye ni kipofu wa macho lakini ni mwenye kufaulu. Tukiangalia maswahaba waliokuwa kina Umm Maktum walikuwa vipofu, lakini ni watu ambao waliongoka na wakaweza kushika ile njia iliyo sawa. Na kuna watu wana macho yao na wataikosa njia sawa, waingie katika njia mbaya. Kwa hiyo hii ni mifano Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiweka kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kuiga mifano kama ile ili waweze kuokoka na ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Nabiyuna Ibrahimu alayhi salatu wassalam anapotusimulia Mwenyezi Mungu Alikuwa na sifa gani? Hanifan, alikuwa ni muqbil ala Allah, alikuwa ni mwenye kukubali ya Mwenyezi Mungu. Anapoambiwa hatishaka. Waja wa Mwenyezi Mungu wanaposomewa Qur'ani na kufasiriwa Qur'ani, mambo mengine wengine hutia shaka, wakasema ah, pia ngwe. Aambiwa mwanadamu kwamba watu watakufa na kisha wakifa Mwenyezi Mungu atawafufua tena. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Aya hii inawatia baadhi ya watu walio na raibu katika mioyo zao. Ni kweli, yawezekana, yaani mtu akufe na azikwe tena, Mwenyezi Mungu anasema minha nukhrijukum taratan ukhra, kisha tuwafufue tena mara nyingine. Ziko nyoyo ambazo zimejawa na hofu zinazochezewa na shetani. Kwa hiyo ya shetani ni moja kwa moja wanakubali, lakini ya Mwenyezi Mungu wanayatilia shaka. Ziko nyoyo sampuli hiyo. Lakini Ibrahimu alayhi salatu wassalam alikuwa hanifa, alikuwa ni mwenye kukubali yote ya Mwenyezi Mungu wala hatii shaka. Na ndivyo walipofanya makafiri juu ya kumfanya Ibrahimu alayhi salatu wassalam au kumwadhibu Ibrahimu alayhi salatu wassalam, wala hakutapatapa kuwa nenda kwa babu, nenda kwa nani ili nikatengenezwe, nenda kwa nani ili mfanyiwe, maana mimi nitauliwa, mimi nitachomwa. Hakuwa na wasiwasi huo. Ibrahimu alikuwa tayari, kwa sababu alikuwa anaamini Mungu alisema niombeni na mimi nitawakubalieni maombi yenu. Leo Mwenyezi Mungu ameridhia niingizwe mahali kama hapo. Ibrahimu aliingizwa kwenye moto, makafiri walimtia motoni kwa sababu ya kuharibiwa miungu yao yalikuwa masanamu. Na Ibrahimu alikubali yeye, wala hakuwa na wasiwasi. Yeye angekuwa katika umma huu ingekuwaje? Na angekuwa mtu huyo amejitia mahali wake, wakiwa watu tu kushukiwa na jambo tu na akatafuta mahali pa kujitia. Aliye Muislamu akaenda mpaka kwa waganga, kaenda mpaka kwa wachawi ili asipatikane, anashukiwa na kesi kubwa. Lakini tuangalie Ibrahimu alayhi salatu wassalam kwa lile zani aliloliangusha kwa watu wake, kuvunja miungu ya wenyewe, wenyewe wamekasirika na hakuna mwingine wa kumshuku ila ni Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ibrahimu hakutapatapa, aliwajibu tena kwa ujasiri, muulizeni huyo mkubwa wao, ikiwa nyinyi mnasema haya miungu yenu imevunjwa vunjwa, muulizeni huyo aliye na shoka. Anajibu bila ya wasiwasi. Na kadhaya ilipochukuliwa kwa Ibrahimu, Ibrahimu hakutapatapa, yeye alimwelekea Mola wake, na Mwenyezi Mungu akawanatusha kwa Ibrahimu, na Mwenyezi Mungu akawaamuru moto kuu baridan wa salama ala Ibrahim, kuwa baridi na uwe salama kwa Ibrahimu. Na ilikuwa hivi, ni watu waliokuwa tauhidi zao zilikuwa tauhidi za kweli, wala hawakuwa wakichafua imani zao na mambo tofauti tofauti. Anaendelea katika haya, walam yaku minal mushrikin. Sifa ya Ibrahimu, Mungu anatuambia hakuwahi hata siku moja kuwa miongoni au kuwa na miongoni mwa wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sifa ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Twapewa sisi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kulinda tauhidi zetu, kulinda imani zetu na kuweza kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kufaulu kuikosa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayeilinda tauhidi yake, atakayeilinda imani yake, akaitamka la ilaha illallah na akaifanyia kazi na akaichunga vizuri ndivyo, basi huyo atakuwa ni mwenye kufaulu. Barakallahu li wa lakum min al-Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Huwa al-barrul karim. Astaghfirullah ya ibadallah. Ndugu katika imani, na imani katika mlango wetu tuliokusudia kuelezea siku ya leo Kukumbushana sisi umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kukumbusha nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa maudhui yetu tukazungumzia maudhui yanayohusiana na kuwa yoyote atakayeijenga tauhidi yake ama atakayehifadhi tauhidi yake ikawa tauhidi ya kiukweli, huyu ataingia peponi pasi na hesabu. Kwa hiyo lile kubwa, ndugu katika imani, ni kuweza kuchunga tauhidi zetu, kuchunga tauhidi yetu, kuchunga imani yetu, kujua kwamba nafsi zetu ziko kwa kiganja cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lolote litakalotokea kwetu sisi, basi tuelewe ya kwamba hiyo ni mashiati llahi subhanahu, huku ni kutaka ni kupenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni kila mmoja aweze kuchukua nafsi yake na kumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala imani yake, moyo wake na maisha yake yote amkabidhi Mwenyezi Mungu, na lolote litakalotokea bi mashiati llahi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa sisi tunaweza kutumia aya ambazo zingine sio haya, Mungu alisema jisaidie nami nitakusaidia, hapo itakuwa bado hatujatengeneza tauhidi kwa namna yoyote. Na hiyo tauhidi kama tutadai kama hiyo tauhidi tunayo, lakini imani ni hiyo, hapo hatuna tauhidi na tutakuwa tumeanguka, tutakuwa tumeanguka na hatuko katika wale ambao watafaulu kuingia peponi pasi na hesabu. Kwa lile kubwa, ndugu katika imani, ni kuhifadhi zile imani zetu, kuhifadhi tauhidi yetu, na hapo tutakuwa ni wenye kufaulu. Ndugu katika imani, maudhui haya ni maudhui yaliyo marefu, tutakwenda kusimamia tu katika aya hii moja aliyotuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaweza kuzungumza kwa vile alivyotuwezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kufahamu kwamba Ibrahimu alikuwa kiigo na ni kiigo cha kila mmoja atakayekuja baada ya Ibrahimu achukue mifano ya maisha ya Ibrahimu alivyokuwa, na kila tunavyoangalia tunaona ni vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopitia. Hiyo ni kiigo cha kila mmoja aweze kuchukua na kusoma kutoka kwa Ibrahimu na aone kwamba yale ambayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hayako tofauti na Ibrahimu alayhi salatu wasallam, na vitendo alivyofanya Muhammad haviko tofauti na vitendo alivyofanya Ibrahimu alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo ndugu katika imani, tutakwenda kusimamia hapo ili Mwenyezi Mungu atakapotuwafiki tutaendelea na maudhui yetu haya haya ya mwenye kuchunga tauhidi yake, basi ataingia peponi pasi na hesabu.